Hello, unaendeleaje mtazamaji wa Manyuz TV? E bwana, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories za habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tuna habari za kijamii zinazohusu mtandao wa Twitter. Tajiri ambaye anamiliki mtandao huo kwa sasa, ambaye pia ni CEO wa SpaceX na Tesla, Elon Musk, ambaye ni tajiri namba moja duniani kwa sasa, alikamilisha ununuzi wa mtandao wa Twitter uliomgharimu kiasi cha dola za Kimarekani USD bilioni 44. Bwana Elon Musk alipania kufanya mabadiliko katika mtandao huo pamoja na kulegeza masharti ya maudhui. Kilichotokea wakati anaingia katika kampuni hii ya Twitter ndicho kinachoendelea kutokea mpaka sasa siku ya leo, wakati tu alipokuwa CEO wa kampuni ya Twitter. Awali wakati anaingia katika kampuni hiyo ya Twitter, bwana Elon Musk aliripotiwa kuwafukuza kazi akiwemo afisa mkuu wa utendaji Parag Agrawal, akiwemo na afisa mkuu wa fedha Ned Segal pindi tu alipokamilisha dili hilo la kuwa mmiliki wa kampuni ya Twitter. Inaelezwa kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, bwana Elon Musk anazidi kuongeza masharti kwa wafanyakazi wake. Taarifa iliyotoka juzi ilisema kuwa bwana Elon Musk anataka wafanyakazi wake wajisajili kufanya kazi kwa saa nyingi na nguvu nyingi, ama sivyo waache kazi na kuondoka katika kampuni hiyo. Kinachoelezwa baada ya kauli hii kutoka kwa CEO wa Twitter bwana Elon Musk, wafanyakazi wameweza kureact na wengi wao kuacha kazi, ripoti ambayo imeripotiwa siku ya leo katika vyombo vya habari mbalimbali vya nchini Marekani na duniani kote. E bwana, huenda haya ndo mabadiliko ambayo alikuwa anayataka bwana Elon Musk, mmiliki wa sasa wa mtandao wa Twitter, aone vitu tofauti katika mtandao wake pamoja na wachapakazi watakaotokea kwenye mtandao wake huo, lakini imekuwa ni tofauti kwa mapokeo ya watu pamoja na watumiaji wa mtandao huo wa Twitter. E bwana, mtazamaji wa Manyuz TV, tutegemee nini kutoka katika mtandao wa Twitter? Je, kuna mabadiliko mengine yatakuja kutokea au kuna wafanyakazi ambao watabaki kuunga mkono kauli ya bosi wao bwana Elon Musk kufanya kazi kwa nguvu na masaa mengi? E bwana, tukutane katika video zinazokuja, tutajua hapo baadaye. Nikuage kwa sasa, chao.